Itakuwaje roho zao ya Rabbi? Ndugu Waislamu, nikupeni kisa adhimu. Siku moja Mtume alikuwa amekaa na masahaba zake, akaajilia kijana mmoja ya Kiarabu katika mlango wa msikiti aliyekuwa analia. Mtume akamuuliza yule kijana, unalia nini wewe kijana? Yule kijana akasema, baba yangu amekufa, hakuna kumuosha wala kumkafini. Mtume akaamuru masahaba zake waende ilipo maiti. Walipofika ilipo maiti, wakakuta maiti mbadilika hali ya mfano nguruwe mweusi. Mtume akamuuliza yule kijana, ni amali gani aliyokuwa anafanya huko duniani mpaka Allah akamdhalilisha kiasi hiki? Mtume akaenda akashuhudie, akakuta maiti mbadilika hali ya mfano nguruwe mweusi. Mtume akaenda akashuhudie, akakuta maiti mbadilika hali ya mfano nguruwe mweusi. Akanyanyua mikono yake na kuiombea dua maiti. Maiti ikarudi katika hali ya kawaida. Wakaiosha na kuivisha sanda na kuisalia, wakaamua kwenda kuizika. Walipoingiza kaburini, maiti hapo hapo kabadilika hali ya mfano nguruwe mweusi. Mtume akamuuliza yule kijana, ni amali gani aliyokuwa anafanya huko duniani mpaka Allah akamdhalilisha kiasi hiki?
Basi
Akasema yule kijana, baba yangu alikuwa tariku swala, yaani alikuwa mtu swala. Mtume akageukia masahaba zake na kuwaambia, mmemwona mtu akaacha swala? Wanaudhu billahi min dhalika, Allah atuepushe na haya.
Amin. Amin.
Wasabata linabii sallallahu alayhi wasallam. Turudi katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume, yule mtu yoyote anaswali swala yake kwa haraka haraka kama robot, anasema huyo ni mwizi wa swala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema tena Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jihadharini sana na kuipenda dunia, na yote atakayependa dunia atakuwa anapenda uhai, na atakayependa uhai atakuwa anapenda mali, na atakayependa mali hatamkumbuka Mwenyezi Mungu, na asipokumbuka Mwenyezi Mungu hatakumbuka kifo, na atatoka katika dunia bila toa wala toba. Atakakufa kwa mambo haya, Mwenyezi Mungu amharamishia mtu huyo kuingia peponi. Wa hadha, assalamu.